Mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi taifa pamoja na kamati yake ya kanisa la TAG Tanzania wanakutangazia makongamano ya maombi katika majimbo yote ya Tanzania Assemblies of God TAG ya mfungo wa siku 3 kavu. Kongamano litaambatana pamoja na maombi na maombezi kwa wenye vifungo na magonjwa sugu wataombewa. Makongamano hayo yatafanyika nchi nzima katika majimbo yote 71 na wahusika wa makongamano hayo ni washirika wote wa Tanzania Assemblies of God TAG.
Na watu wote wenye mzigo wa maombi mnakaribishwa.
Ni kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu Kristo atawafungua na kuwaweka huru. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 96 91 89. Watu wote mnakaribishwa.
Yes, uhali gani mtazamaji popote ambapo unatufuatilia NYTV, tunaripoti kutoka Kitunda jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Messi Malio. Naripota katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Miracle Center. Kanisa hili linachungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chrispine Madembwe ambaye ni mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi kitaifa. Wiki hii au tarehe 14 watakwenda kuanza kongamano la maombi ambalo litafanyika nchi nzima. Ni kongamano ambalo yamekuwa yakifanyika pia kipindi cha nyuma, na awamu hii tutapata kusikia kutoka kwake pia matokeo au ni vitu gani ambavyo wamevipata kutokana na makongamano ambayo yamekuwa yakifanyika nyuma, mafanikio yamkini ambayo yamekuwa yakipatikana kutokana na makongamano ambayo yamefanyika kipindi cha nyuma, lakini pia atatueleza kwamba makongamano haya yatafanyika kivipi, ni mikakati gani ambayo wamekuja nayo kwa mwaka huu kuelekea katika makongamano haya. Atatueleza mchungaji na mkurugenzi ambaye yeye ndiye atakayekuwa akiongoza makongamano haya, lakini pia akiwa anasaidizana na wasaidizi wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Habari za leo tena. Amen. Tunashukuru Mungu ni mwema, ametusaidia, tunaendelea kuona uaminifu wake na kila itwapo leo tunaona Mungu anaendelea kutendea makuu. Yes.
Karibu, tunatamani kusikia kuhusiana na makongamano haya ambayo yanakwenda kuanza mwezi huu wa 10. Yataanza lini, lakini pia yatamalizika lini, lakini utatueleza sasa utaratibu upoje katika makongamano haya.
Okay, asante sana. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu ambaye hakika amekuwa mwaminifu katika miaka ambayo imepita. Tumemwona sana katika makongamano hayo na Mungu amefanya mambo makubwa sana na ya kipekee ambayo kwa kweli ameleta kiu na shauku kubwa kwa washirika wa TAG pamoja na hata washirika ambao sio wa TAG, makanisa ya Kipentekoste wengine wamekuwa wakijihudhurisha katika makongamano hayo, kwa sababu ni makongamano ambayo yamekuwa na impact kubwa na yameleta tofauti kubwa, yameleta uponyaji mkubwa, yameleta mwamko mkubwa wa maombi. Hakika makongamano haya yamekuwa baraka sana. Hivyo kwa mwaka huu tena tunakwenda kuendelea na makongamano haya ambayo yanaanza tarehe ile ya 14, itakuwa ni kufika kwenye vituo vya hayo makambi. Halafu tarehe 15 ndipo rasmi ratiba inaanza asubuhi mpaka tarehe 18. Na hakika katika mwaka huu tena tumeweka kitu kizuri sana ambacho nataka nikuhamasishe au nihamasishe watu wote na kuwapa taarifa hii nzuri na ya baraka mno, ya kwamba katika makongamano haya mwaka huu yamekuja na tofauti kubwa sana. Kwanza nimeona, nimefurahi sana kwamba kumekuwa na mwamko katika majimbo, maana majimbo wenyewe pia tulipowaachia kwamba hebu waandae haya makongamano, alafu sisi tunakuja kuyasimamia na kuhamasisha zaidi kuhusu mambo ya maombi na kuhakikisha yale mambo mengine yanayokuwa yanafanyika mwaka jana yanafanyika zaidi. Tumeona mwamko ni mkubwa, ni mkubwa sana, watu wana kiu, viongozi wetu kwenye majimbo. Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, kwa maana kwamba tayari maandalizi yanaendelea na wakurugenzi wametupa taarifa kwamba mambo yako vizuri, vituo mbalimbali. Tena nakumbuka mwaka jana ilikuwa wakati mwingine kituo kilikuwa labda viwili. Sasa hivi watu wameongeza, yani kutokana na mwamko tumeona watu wameongeza vituo. Wanaambia bwana, tumeona kuna watu wengine walikuwa hafikiwi kutokana na jiografia. Kwa hiyo safari tumeweka maeneo fulani, tukaambia wekeni, lengo letu tunataka watu wafikiwe, kwa sababu lengo letu kubwa tunataka kila mtu aombe. Sasa kwa sababu watu wana kiu, hatuwezi kuwazuia.
Kwa hiyo sasa hivi vituo vimeongezeka na nimekuta kwamba kuna maeneo mengine unakuta ambaye alikuwa hayana uwezo kabisa wa kufikiwa, safari amefikiwa, tutakuwa na vituo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo na mimi napenda niwatie moyo, niwahamasishe sasa katika maombi haya nchi nzima, katika majimbo yote. Mimi kama mkurugenzi mkuu wa idara hii ya maombi, ninaomba tafadhali kila moja uje katika maombi haya, kwa sababu haya maombi ni ya muhimu sana. Yanaleta uzima, uponyaji wa kweli, yatakusaidia wewe kama mwombaji, kukupa hatua nyingine mpya ya kiroho, yatakupa wale ambao ni wagonjwa, yatawasaidia uponyaji. Ndio maana tumeweka vipindi mbalimbali, hata vipindi vya uponyaji. Ile jioni kila saa 10 mpaka saa 10 na ngapi? Saa 12 pale kutakuwa na kipindi cha matendo makuu ya Mungu, watu watakuwa wakifunguliwa. Kwa hiyo hii ni hatua moja muhimu sana ambayo kila mmoja hapaswi kukosa kufika katika jambo hili.
Majimbo yako 70, mmejipangaje kuhakikisha mnafikia majimbo yote?
Majimbo yako 71, na haya majimbo haya sisi tumejipanga kwa namna hii. Tumegawa katika kanda. Unajua katika kanisa letu limegawanyika katika kanda 7. Mungu ambariki sana mbeba maono Baba Askofu Mkuu kwa mambo mazuri anayofanya, ameturahisishia. Yaani unajua mtu mbeba maono anapokuwa na namna bora ya kufanya inatusaidia hata sisi watendaji wake huku chini, inatusaidia. Kanda zile 7 na sisi katika idara yetu tuko 7, ndio uzuri wake. Tuko 7. Kwa hiyo kila kiongozi katika idara yetu atatembelea kanda moja. Kwa hiyo katika ile kanda kuna kwa labda majimbo kadhaa, yote lazima uhakikishe unafanya nini? Unamaliza, unayatembelea, unahudumia na kuhakikisha kuhamasisha maombi na pia kuona kile kinachoendelea katika eneo hilo na kuweza kuwapa moyo na kuwa pamoja nao. Yes.
Kuna vitu gani ambavyo mtazamaji avitegemee katika kongamano la mwaka huu ambavyo vilikuwa havipo kwenye makongamano mengine?
Oh, mwaka huu ategemee kitu hiki kwa maana kwamba kuna, unajua tulikuwa watu wengi walikuwa walifikiri kwamba haya maombi yani ni watu wa TAG tu. Sasa tumepanua wigo zaidi. Yaani kuna watu wamesema wanatulizia kwa makanisa mengi pengine, jamani hata sisi tunaweza tukawepo. Tukaambia ingieni, kwa sababu kwenye maombi hatuzuii watu. Hatuzuii watu. Issue ndio yameandaliwa na sisi, lakini mtu yote anaweza akaja. Kwa hiyo mwamko ambao unaona wa tofauti safari hii ni kwamba makanisa mengi ya Pentecoste pia watakuwepo, watakuja. Yes, watajoin. Hiyo ndio tofauti kubwa. Lakini pia tumeongeza namna bora ya kuweza watu kuhudumiwa. Tumeongeza namna bora watu kuweza kuhudumiwa, kwa maana kwamba katika yale masuala ya maombezi tumetanua pia wigo. Yani haya mambo yani issue ya watu kuja. Tumesema hivi mipaka tu, yani hatutaki watu waone kama hiki kitu. Yani ni kama kinatuhusu sisi. Watu wanaohitaji uponyaji wanaohusu sisi. Tumepenya, tumewaambia wakurugenzi wetu wapenyeze mpaka maeneo ya makanisa mengine yoyote yale wanayojua, watu waje kwa ajili ya kuhudumiwa. Kwa hiyo itakuwa kuna tofauti kubwa sana, itakuwa na impact kubwa sana. Yes.
Mikakati mlionayo hasa katika idara hii ya maombi ni nini?
Mikakati mikubwa ambayo tulionayo ni kwanza kabisa waelewa kwamba hii ni idara ya maombi. Na kwa sababu ni idara ya maombi, la kwanza lazima leo ni kuomba. Yaani hatuwezi kwenda nje ya kusudi lenyewe. Lakini pia tuna swala zima la swala la uamsho. Jambo la pili, kutokana na dira ya kanisa letu, tunatembea na nini? Na swala nini ya uamsho. Sasa uamsho ni kitu ambacho lazima tuende nacho sana, kwa sababu ndiyo dira yetu. Kwa hilo ndilo tunaliwekea kipaumbele sana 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 kuhakikisha kwamba moto wa uamsho unalipuka. Hilo ndilo hasa tunalotarajia. Lakini pia kwa ajili ya watu pia kuendelea kufunguliwa, kwa sababu miujiza tunaitamani watu wafunguliwe. Tumepokea shuhuda, nafikiri ndio maana sisi tunapenda kutembea na NY TV. Mmetutangazia vitu vingi sana. Hata nikumbuka ndipo kwa baraza la watendaji kama jamani, sisi hatuhitaji sana kuongea sana. Tunatembea na vyombo vya habari ili kwamba ninyi wenyewe muone live. Yani uponyaji live, na watu wanashuhudia live. Kwa hiyo mmekuwa mkiona. Kwa hiyo tunataka vitu hivyo leo kama ni halisi. Na Mungu awabariki sana NY TV kwa kuwa hakika mmekuwa baraka sana kwetu katika idara yetu tangu tunaanza. Yaani umri wa hii idara, yani tangu tunaanza mmekuwa na sisi. Mungu awabariki sana. Yes.
Nini wito wako kwa watazamaji ambao wanategemea kufika katika maombi haya?
Yes, wito wangu mimi ni kualika kwamba naomba kwanza kabisa waje kwenye makambi haya. Kila mmoja achukue nafasi hii, aje ajisikie vizuri kuja kuomba, lakini pia aje akiwa anamaanisha kwamba ninakwenda kukutana na Mungu. Hiyo ndicho ninachotamani. Yaani naenda kukutana na Mungu. Sisi tumemaanisha. Hatufanyi vitu kubahatisha, tumemaanisha. Na kitu tukishamaanisha lazima matokeo chanya yatokee, kwa sababu Mungu anakwenda na wanaokwenda. Mungu anafanya na watu waliomaanisha. Mungu anafanya makubwa kwa wale watu ambao wako tayari. Na wewe nakualika, njoo na Mungu atafanya kitu kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Na mtazamaji wa NYTV, ni kushukuru sana, na bila shaka umesikia mwaliko mkubwa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi kitaifa. Basi wewe ambaye utakuwa mbali na mikoa hii ambayo utaweza kufika, tukualike sana, fuatilia kongamano hili la maombi ambayo yatakuwa yakiendelea nchi nzima, na Mungu wa mbinguni akubariki. NYTV tutahakikisha tunakufikishia popote ambapo unatufuatilia kuweza kufuatilia makongamano haya.